Otanga wene kakhola ariena nekakhubumba. Tatu. Halo. Wakhaba nokamisakile omukhana mulala sokhomwasio tawe, sembolelanga bandi otaimanga papa nikamemea anga omusakhulu mukosi at the height of his time bali kaba very harsh. Otaima papa nakhalio ta bali mayi arura munjiko ofwacha ejikoni nowisenda khumayi ori mayi ese njeluya seumbakho kamechi ne mayi uli nomwana mukhana okhatayilanga osolole kamechi ta olanga Nafula ori Nafula yicha otayile osolole kamechi nolabona mawo masala walanga omukhana niwibayo somwimakho ta nyo Nafula akhurerere kamechi ori Nafula yicha khusokela menya semupebakho efwe sekhukhomana tawe. Nimalilisi omundu kakhabola nari nebalata ekhafu ese nakhalima chikhafu ekhafu iwunwa noboyile saa 11 musilo yani asubuhi nebusia yolanga saa 2 nekonasi lakini yebyabalata elimasa paka saa 7 paka saa 8 nono nokwile kura sebakula tata omukosi kutitile kakwanomula sekayukhile mwiyike kuzungumuza yani abe yakhakhuba Wangamati wangamati onena omulatanie wewe. Halo, nimalisi Chief Martin, ese papa wecha ulikuja ukazika mama yangu, ulikuja ukazika baba yangu nama nafunga bindu lakini anga maine kafwa nafungula nomukhana bari Mary na Bututu Ngome ali ni grade 4 Ngome kechanga kafwile omwana aliyo omukosi bari Ngome nono omukosi osifungula bindu.
Oh. Bas. Mulembe. Sekaba mabulayi. Bali bamayi mwiyame mzee hali yenywe. Ba professor ngake amewe. Thank you so much, Professor Kandele, my elder brother, Mheshimiwa Eseli. Welcome.
Kanisa letu takatifu Catholic, familia ya mwenda zake Cleophas, akiwemo Chief Martin, all protocols observed. Leo nimesema nije nijumuike nanyi kwa matanga ya huyu mzee. Sana sana hamnioni nikitoka kwa matanga, labda nitume tu mchango, lakini matanga siji, kwa sababu niliamua kuaje nitulie, nipatie mwenzangu nafasi afanye kazi, kwa sababu nikija huku umeona vile siasa inaenda hivi, inaleta maneno mengi, ndio nikasema basi kwa hivyo rudi PO Box Mahanga, Mahanga salia yeita akusaa. So mimi nakaa tu nyumbani, lakini mchango natuma kidogo. Lakini siku ya leo nikasema lazima nijitokeze kwa sababu ya Martin. Martin ni mtu wa ajabu. Nikiwa mbunge nimefanya kazi na yeye akiwa chief. Nikasema akishapoteza babake lazima nami nijilete tu mwenyewe, nisitumane, ili niweze kumfariji, kwa sababu Martin nimefanya naye kazi vizuri. Hizi vitu nyingi mnaona milima location tulikuwa tukifanya pamoja na Martin. Hata hii TTI na Dafa ilikuwa inaendelea vizuri kabla ianguke. Na jambo la muhimu tena, hiyo sugar factory tulianza na yeye tukitembea tukitafuta shamba, tukatafuta shamba kule Bilibili haikupatikana, lakini mwishowe kupitia kwa Chief Martin tukapata shamba ya wanyama, Muhindi akaweka hapo factory. Ndio nikasema hawezi kama babake bila mimi kuja kumwambia pole pamoja na familia yake, kwa sababu najua kama kwa siasa kano vilimo vindu bikali vilio byaloloma abandi bakunyoloma ne wesi nawe Alala wenya khunonocha babandi. Mumeona hata president akisema kuwa vijana wawe na nidhamu. Tumesikia hayo. Shida iko sio hata vijana kukosa adabu, ni sisi wanasiasa tunaonyesha vijana mwenendo mbaya. Hiyo ndio inafanya vijana wanakuwa hivyo. Hata hao wanapiga kelele hapa wameletwa na mwanasiasa fulani. Sasa sisi wanasiasa we are the cause of that. Unajua juzi imesemekana kuwa kuna vijana wanakuwa abducted, sijui wamechora president, wameweka kwa kofi. Nikakumbuka siku zangu nilipoanza kuwa mbunge wa Kimilili. Mliponichagua kama mbunge wa Kimilili, nikanominate Maclean Nangalama kama MCA Kimilili Municipal Council. Hiyo vita nilipata. Hiyo vita nilipata. Wengine wakaja mpaka kwangu wakasema onominate mtaji onuri ya Kimilili. Baada municipal ya wewe bi. Anasema nominate wewe. Lakini nikasimama wima, nikasema yeye mfanyabiashara wapi? Kimilili. Wacha akuwe wa Municipal Council. Nikaendelea hivyo, lakini they never forgave me. Vijana walifanya demonstration, wakatengeneza coffin, wakaweka picha yangu huko ndani, wakaenda mpaka kwa CDF office wakachoma. Sikushika hao vijana, sikuwashika. Hata wakati nilifanya Nangalama kuwa constituency manager wa Tongaren, nilipigwa vita sana, tumetoa mtu Kimilili, lakini nikavumilia. So tafadhali, ukiwa kiongozi, vumiliwa kukosolewa. Wengine watakukosoa, wengine watakutukana, wengine watakusema maneno mingi. Kama ni ya uongo, usijali, wachana nayo. Hiyo uongo haitafika mahali. Wakati ukweli utakuja, uongo utajitenga. So mimi nashukuru Father kwa hiyo preaching yako to encourage people kwa maneno ya masomo. Hiyo ni kitu muhimu sana. Labda tukisoma zaidi na tuwe na maarifa zaidi, hizi visanga nyingi havitakuwa. Hizi visanga nyingi inakuwa kwa sababu ya little knowledge. Little knowledge and ignorance. Ndio inaleta visanga kama hiyo, kupigana kelele kwa matanga, kufanya nini kwa matanga, baada ya kuja kuomboleza, kusema pole na uende zako. Sitazidi pale. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Kabla sijaleta, kwa sababu hapa tunende babangoye babili, lakini khuli nende mulala kaba gavana. Nono ese nakhamala ndarera mwami Didmus. These are my instructions. Newe nolera Mheshimiwa Wangamati. So that musimane. Yani murerana mabene khubene. Simwabone fwe nga khusimane. Yani obiralo maliliewe. Kwanza zaidi kwa sababu ya principal wa technical training yuko hapa, wale vijana wote ambao wamefanya form 4 na hawajafaulu, tafadhali, hii college sasa iko fully equipped. Tuingie pale, mtoto asikose nafasi akae nyumbani. And I'll be moving in every sub-location, kwa maana tumekutana na principal, tukaweka chini mikakati, tutaenda kila sub-location kumobilize vijana waingie kwa shule. Next week nitajaribu kuita vijana wote ambao wamefanya form 4 kutoka Bungoma North tukutane Mkuyuni, na wale wa Tongaren tukutane Tongaren, ili nipatie nafasi management ya Bungoma North TTI iwahamasishe ili wajiunge kule. Hiyo ndio kitu muhimu kabisa. Kwa ufupi tu, 27 elections 2027 will be about performance. Mimi tukifika pale nitasema nimefanya kitu fulani. Haya, Profesa Nandi ataweka yake pale na Profesa Ngome yake pale. Watu wenyewe wataamua. Sio kitu ati tunakuja hapa tunagombana alafu tunafanya mambo mingi. Sikile senga anomanga ate sinenya khumenya mbunge sana ta.
Ese nenya sa khumenya mbunge kimiaka 30 kyongene ndakha.
Bas. Kabisa. Iko sawa.
Nono, hiyo sio kitu ati ya kugombana sana. Mheshimiwa Nandi alomile ali alaba MP 2027. Niye manye niye namanyile niye akhacha. Akhabe professor. Isangole shida ta, alacha busa nga vice chancellor. Lakini anano, I serve very short time, only 30 years. Nono, mulio kama kufanya ngabo. Kwa hayo machache, mimi sina mengi. Nashukuru marafiki wangu sana for binding us and those youth together. Mheshimiwa, ese ewibila haraka sana. Ewe wama khubukula Raphael nende Mheshimiwa Raphael Wekesa nende Kimwela, waba mwata mukari sikila bakhukhoba. Nono, fwesi nakhubandishakho, fwesi khwaba. Asante, asante. Uyamilindeko. Lekhandere Mheshimiwa Didmus Barasa. Yes. Very good. Thank you, my brother.
Asante, Mheshimiwa wa sibala sino, waheshimiwa bosi, Mheshimiwa Eseli Wekhale, Mheshimiwa Chikati, viongozi wote ambao wako hapa, kanisa yetu Katoliki, familia ya mzee ambaye ametuacha siku ya leo, familia ya chief. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Mimi nimekuja hapa kusema pole kwa familia hii ambaye imepoteza mzee. Mahali mzee ameenda, amefanya kazi yake duniani, apumzike kwa amani, na wale watoto na mama ambaye ameacha nyuma, Mungu asimame na wao, awafute machozi, awabombeleze. Na nyinyi wote ambayo mko hapa, mimi niwaombee vile Biblia inasema kwamba siku yenye parapanda italia, wale waliolala kwa Bwana watafufuka, which means kuna wale wengine ambao watakuwa hai. Mimi nawaombea nyinyi mu hai wakati hiyo parapanda ikilia. Tuombee tu huyu Father, Mungu awatie ufunuo, ndio tukae kama tumejua kwamba ile parapanda ikilia, watu watakutana hapa Tongaren ama Kimilili Mtala Stadium, ndio usifanye hivyo uchelewe ukose kwenda mbinguni. Jambo yangu ya pili, nimesikiza hotuba ya Professor, the immediate Vice Chancellor of Kaimosi University. Professor, umeongea vizuri sana. Ile tu kidogo ambayo uliharibu kidogo, unajua sisi tunapenda kama ni kitu ya kutisha, ya matusi, tunatafuta sehemu moja ya mama ndio tunasema. Hapo tu kwa matiti kidogo ndio mimi niliona hiyo sio sawa, sababu wale ambao wanakosa kuheshimu wamama ni wale ambao wanatafuta sehemu moja ya mama alafu wanaitumia kwa njia ile ingine kama hiyo. Na niseme pia ya pili, I want to agree with Professor Nandi kwamba Tongareni hii iko na maprofesa wengi zaidi kuliko eneo bunge yote hapa Bungoma. Ma vice chancellor, ma DVCs wako wengi hapa. Na mimi naambia Profesa Nandi, uambie wale maprofesa wenzako kwamba ukiona Mungu amekusukuma ama kuweka kwa nafasi, anataka utumie hiyo nafasi kuwasaidia wale watu wengine ambao wako chini. Mimi nimekuwa nikisema everywhere and I want to repeat here. Mimi nimekuwa nikiambia Profesa Ipara wa Kibabii University kwamba the day he will retire as professor of Kibabii University, we will not remember him for having served as Vice Chancellor of Kibabii University, because there are very many Kenyans who are qualified to be Vice Chancellor, but we will remember him on how he used his position to give the young people of our county scholarship so that they can get degrees from poor background. That is what will make us remember him.
Kwa hivyo ukikuwa profesa, ukiwa vice chancellor, when you retire, look back over your shoulder. Kama hakuna mtoto yote ya maskini ambayo ulichukua akasoma bure kwa university yako, you must know that we will not remember you because the position you hold. You cannot remember you for that position alone. Ukisoma Biblia kuanzia chapter 1 mpaka ya mwisho, Biblia inaongea kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye alikuwa na miaka kidogo sana. Kuna watu waliishi miaka 900. We remember Jesus because of the service that Jesus gave to mankind. That is why we remember Jesus. We praise him, we talk about him every time. Jambo yangu ya tatu, sitaki kuongea maneno mingi sana. Nenya kubareba liswali. Ewe aba pastor, owe kanisa, ekasi yo khutimania kamapepo. Mala kamapepo kakhukhaya ata omwene kakhwingilamo, omulosi wowo kamwingilamo. Mala bakhurusha mukanisa eyo ng'omwilwachi. Ochesa bari wayi ukholile onenya mumbe bishop kanyalikhana kweli? Nenya bandu ba Tongareni, nenya khumukumbusya ndi khukhwanjila kumwaka kwa 2017 mpaka 2022, Tongareni neno chibarabara cha Tongareni chaba chitesa balamu nende bafwile bosi. Ewe nofwile noli mwisanduku cha khuwolengo khubele barabara embi, wetundatundile mwisanduku wola mwikulu chimbafu chikhuchuna basyo bali anje niye bakhumina chimbafu chakhachipuka. Na leo nimefurahi kwa sababu nimesikia Profesa Kibanani leo hajaongea kuhusu mimi. Profesa, ukiendelea namna hiyo hata Mungu atakubariki, utanona kidogo. Kwa sababu huyu profesa nimemsikia everywhere, akiwa Bumula, akiwa wapi, anasema mimi kama Didmus Barasa siwezi tosha kuwa gavana ya Bungoma, ati yeye na yule rafiki yake ya zamani, ati hao ndio wako na akili ya kupeleka ati hii kaunti mbele. Na profesa huyo nikamkumbusha wakati yeye alikuwa deputy governor, ilikuwa nikienda kumuona na gari yangu, nilikuwa naacha Mkuyuni, navaa gumboots, kwa barabara ilikuwa mbovu, kwake ilikuwa haiendi. So hii Kenya, sisi wananchi hawa wote wa Tongareni hawa wakiwemo, hakuna yule ambaye huwa anaamuka asubuhi akienda kupiga kura bila kutumia akili yao. Huwa wanaona matatizo yao na wachague kiongozi ambao wanaona atawashika mkono. Na ati mimi natukana Governor Natembeya. Mimi sijatukana Governor Natembeya. What I said, nilisema, I take note of what Governor Natembeya said when he was in Bungoma. Akasema Trans Nzoia na Bungoma kuna nyumba za nyasi na kuna nyumba za matope, umaskini iko hali ya juu sana. So what I said, nilisema Governor Natembeya is the head of the county government of Trans Nzoia. Kama kuna watu Trans Nzoia wako na nyumba ya nyasi, awajengee nyumba ya mabati, aangushe ile ya nyasi. Kama kuna nyumba za matope, aangushe zile nyumba za matope, ajenge za matofali ama ajenge za mawe. That is what I said. Na nikasema mimi nikikuwa, kama mnanipea nafasi ya kuwa governor ya Bungoma, I will not talk about what Ken Lusaka and Wycliffe Wangamati failed to do. I will do what I think is good for the people of Bungoma. Ndio hii Bungoma ibadilike, iende mbele. Saa hii bandu ba Tongareni, ukikaa vizuri na huyu Dr. Eseli, because he's a medical doctor, he will tell you. Hapa Bungoma hospitali zetu zile ambazo zinaitwa dispensary, hata kama wewe ni mgonjwa uko hali mahututi, lakini wakikufikisha kwa ile hospitali, ukiona vile inakaa, unaambia urudishe tu nyumbani, ugonjekee nyumbani, because hiyo ukifika hapo unaona ni kama kifo inakaribia kwenda.
Mimi nimewaambia nitatengeneza dispensary hapa, utakuwa ukikaa nyumbani ukisikia tu mahali inakuuma kidogo, mwenyewe unajiadmit because the dispensary will be good. Ukifika pale unaona tu uponyaji iko karibu ya kupeleka pale na kwenda mbele kabisa. Jambo yangu ya mwisho yati ya Tongaren, niko hapa na rafiki yangu ambaye alikuwa gavana wa zamani, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. I want to agree with all those other speakers kwamba Mheshimiwa Wangamati kwa mambo ya scholarship, kama mimi ningekuwa mwalimu ya kusahihisha ile vitu yako ya scholarship na bursary, ningekupatia 60% na niandike hapo good. Lakini ujue Bungoma hii iko na sekta 10. Kwa hiyo sekta ingine 9 nikisahihisha hiyo, kuna ingine ulipata D minus, ingine ukapata E. Sasa hiyo mwalimu unaandika hapa, "See me on Monday with both your parents." Hiyo ndio maana ya kusahihisha ile mtihani. Siko namna hiyo? Ukipima watu ya Tongaren, mimi na huyu gavana Wangamati, mimi natosha ama sitoshi? Mtaniunga mkono? Nimesikia yeye akisema ati maneno ya 2027 hatuwezi tukaongelea kwa sababu haujui kama utafika huko, sababu uhai ni Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ile ambayo unafikiria kwa roho yako ndio Mungu anakupatia. Kama wewe unafikiria utafika 2027, shauri yako wewe, kama ni kuenda uende, mimi nitakuwa. Ndio tushirikiane, tutengeneze watu ya kusonga mbele. Bandu ba Tongaren, sali khupa sifuba ta. Esese babunge bano bakhola sisa banjakua sendise vice chair we kamati ya chibarabara. Nomukhoya mumanya muli noli nende nafasi yosi yosi, olinga likhesi namwe ekhafu ili khumukoye, olia khulondekhana nende buleyi bwe kumukoye. Nono ese khulondekhana nende buleyi bwe kumukoye kwange, tukifanya budget ambayo iliisha hiyo ya mwaka hiyo, kuna pesa ya public participation ambayo huwa tunachagua barabara ndogo ndogo kulingana na urefu ya kamba yangu. So kulingana na urefu ya kamba yangu, hapa Tongaren kwenu hapa niliweka barabara nane ambayo wiki ijayo wata advertise milioni 10 10 kila barabara. Mheshimiwa Chikata atasimamia. Hiyo ndio urefu ya kamba yangu. Wakati kamba itakuwa mrefu, kama kamba itakuwa mrefu, kama ni kuweka lami ya Misikhu Brigadier, nitaweka. Lakini saa hii bado kamba iko fupi. Na hii barabara msisahau, hii barabara ilianza 2013, ikashinda gavana ule wa kwanza Ken Lusaka kumaliza. 2013 mpaka 2017 mpaka 2022 ikashinda huyu gavana Wangamati na Profesa Ngome kuitengeneza. Kama itawashinda kutengeneza, mimi Didmus Wekesa Barasa, Mungu atanijalia anipatie hekima, anipatie hekima, ndio najaribu kutengeneza hiyo barabara ndiyo imalizike, ikuwe ya kupitishwa ya kwenda mbele. Na kwa sababu mimi ni mtu ya Mwenyezi Mungu, unajua kiroho, hata kama mtu utaenda kumshinda, unamwonea huruma, kwa sababu huyu Wangamati 2027 ikifika, nitamwangusha chini asubuhi na mapema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na za wananchi. Nitaita mjumbe amuite, sababu siwezi ita mtu ule mimi nitaangusha. Mungu awabariki sana. Mimi niko hapa, napatia mama huyu shilingi 10,000, alafu chifu nikupatie pia wewe shilingi 10,000, na nikuombe, sababu mama yako ako hai na baba yako ndiye ameenda, ulinde huyu mama yako na wananchi hawa ambao wamekuja kwa matanga ya baba yako. DO na DC wakikwambia uende ukamate watu ya busaa na chang'aa, uwakamate, lakini uwapeleke kwa kanisa ya Katoliki waombee, waache kukunywa pombe, usiwapeleke kwenda kuwafunga.
Mheshimiwa Didmus, kuna kwaya yangu hapo tafadhali. Kwaya yangu yao. Yes, thank you so much. Kwaya namuteteni, yes, thank you, thank you. Asante, asante.
Asante, thank you so much. Orusiakho ekofia kwanza. Yes. Enya khunyola lisakramento manye. Sawa sawa. Thank you, thank you. Khembukule nafasi ino kwa heshima kuu, kwa heshima kubwa kabisa, nimlete our former governor, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Welcome.
Asante sana Mheshimiwa Chikati, familia ya mzee Cleophas, mandugu zangu wote wenye wako hapa wakiongozwa na Senior Chief Martin, madada zangu Maya Albina, Bakipemule muli ano bosi, Mheshimiwa Chikati, Mheshimiwa Didmus, rafiki yangu Profesa Ngome, Mheshimiwa Eseli, nende ba MCAs bali ano bosi, rafiki yangu Kutitila, nende bamenywa ba Tongareni nende Milima. Bwana Yesu asifiwe. Mwaloma nasi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. And all the time. Ese nechile anano khulila omusakhulu Cleophas. Nama khuba nekhala asi ano nende Mheshimiwa Eseli, naloma ali, "Khandi Cleophas wandayo?" Nandi, "Yes. Cleophas bano bamile ewefwe eyeyo, niyo bechene." Nono nechile anano khupila efamily pole. Efamily ya Papa Cleophas, nandi pole khutibya omusakhulu. Efe khwamile nichilana nende my brother Benson, khwamile Khachonge, khwaicha anano Martin khuli khupila pole. Bakipemule muli ano bosi, kala khutibya Cleophas. Mukhamanyile ta mukholo yefwe, Bakipemule omusakhulu yuno was remaining some of the few elderly leaders nibo babele khuli ninabo mukholo mwefwe. Nono khuli anano khusherekea maisha ka omusakhulu because khutibya omusakhulu. Kala Martin nende bawandase bosi khutibya omusakhulu. Kala Bakipemule muli ano bosi khutibya omusakhulu. Ese nichile anano mapema sana. Mala nichile anano nge family. Nichile anano ata senenyile khulomalomakho father mambo ya siasa, kwa sababu wakati itafika, itapigwa. Ba Tongaren nende Bungoma yosi khumbelesia nafasi mumiaka nikio naba ninakio ekiekio, naba gavana wekhabili we lijimbo lia Bungoma. Musima nakhanywa namela masendi bibala ta. Nandi mwambesha nafasi ye, necha naruka sibala sino nge gavana wekhabili wa Bungoma. 2022 yacha nga yacha, mwapa chikura, mala chase sechola ta. Mwawelesha Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka babe gavana wefwe wekhataru.
we lijimbo lya Bungoma. Mala bandu ba Tongaren ise nafukilila, nacheki babi, na hand over power tarehe 22, tarehe 25 kumwesi kwa August 2022. Na hand over power, nabola, "Mheshimiwa Usakana, niendeza hii jimbo kama gavana wa tatu wa jimbo la Bungoma." Bandu befwe, sai nama khubona nano bandu baloma bali, "Oh, bali Wangamati kakholakho scholarship yonyene." Mala senenyile khuliloma sana ta. Lakini hata maternity wing ye Naitiri, ye nama khubona nano mheshimiwa naloma ali bacha khufungula. There is already a maternity wing ye nombakha e Naitiri, ye bakharamo hata bitanda tawe. Hiyo kazi ni ya Wycliffe Wafula Wangamati. Hello? Omanye Mheshimiwa Didmus nalomaloma, omundu ali Dan Wanyama kabola sindu silala. Ali Didmus yekanja khuloloma. Sindu silala syongene syakhubola sye bungani, lisina lyewe, bibindu bindi bilo bubeyi. Alo? Yani nalomaloma. Sai sanyala mwana mwawulira Batongaren ta. Khuchi constituency 294. E constituency ni bakondola Nairobi, eli ye Kimilili yongene. If today you cannot manage CDF ye Kimilili, bamanejela Nairobi, mamayi, akhoba lisina, aba somanage constituency ta, onyala wamanage county? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Niendelee ama nisiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Bali ano balilekha, lakini bakali muloma muli niendelee, si ndivyo? Bandu befwe, naba gavana, narera chimunicipality Bungoma ino. Narera municipality ye Bungoma, narera municipality Kimilili, juzi narera nabo bosi narera municipality ye Webuye, narera municipality ye Chwele. Hata e Kimilili mwene, esoko niyo nombakha embofu Bungoma ino, nombakha e Kimilili.
Yes.
Sasa ukisema nadanganya, si uende uulize huko Kimilili iko soko ama haiko soko? Soko iko Kimilili ama haiko? Bwana Yesu asifiwe. Nono omundu akhaloma anano ali Wangamati scholarship.
ali
Scholarship, Father, you said something that is important. Tunaweza tengeneza hizi vitu zingine. Na tulitengeneza. Hii Bungoma tulifanya kazi. Barabara tulifungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Father, ulisema kitu moja muhimu hapa. Mbokweni karaja bana bakhola nini? Bache school. Mambo ya masomo we must put mbele. Above everything else. Masomo lazima tuweke mbele. Ese nendura mu ofisi mwakhaloma, I must repeat here. Nendura mu ofisi, mayi nalekha chimilioni 400 che scholarship. Hello? I left 400 million Kenya shillings on the scholarship. Nalekha abana 12,000 khu scholarship. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, unajua kijana, Professor Nandi said something that is very important here. Sisi tumekaa hapa, tumesikiza kila mtu. Let's be peaceful, listen to everyone. Ukianza kusema umechoka, unatoka unaenda. Hakuna haja ya kunipigia mimi kelele. Mimi siwezi kupigia kelele. Wacha, kama umechoka kunisikiza, you just wake up pole pole unaenda.
Tuna wengi hapa bado wanataka kunisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Mayi nemalila, nenya khwimana ne khubola bamenyi ba Bungoma on the premise of education in Bungoma. Professor Gome amesema hapa, watoto wako na talanta tofauti. Omwana mayi nanyole ka marks kakhamuyila mu college ta. Furahi, tafutia huyo mtu TTI, principal yuko hapa, peleka huyo mtoto shule. Khukhila khukhole kamakhuwa niko khwabone juzi aka. Esese nenyala khwikhala nano nende principal and Mheshimiwa Chikacha, one thank you. Hii TTI, principal hapa anasema kuwa it has a capacity to move from 1,300 to 5,000 students. We should encourage watoto waende kwa hii TTI yetu. Na mimi kama kiongozi katika hii county, tuna kitu yenye imefanyika Lugulu Girls High School. And we must say it here, Mheshimiwa Eseli, tumeongea hapo chini. Mheshimiwa Chikachi, you are here. We must face the monster that is in Lugulu Girls High School. Lugulu Girls is the only national girls high school katika Bungoma hii. Saa hizi tukizungumza, they have not released results za Lugulu Girls High School.
Microphone yenyu.